Karibu katika chaneli hii pendwa ya Maisha na Simulizi. Hapa utapata kuona na kusikia historia za kale, maisha, simulizi mbalimbali zilizotungwa na watunzi mbalimbali na zilizoingizwa sauti ambazo ni za kusisimua, zitakazo kuelimisha na kukuburudisha. Ombi letu kwako ni moja tu, ili usiwe unapitwa na vipindi vyetu, bonyeza alama ya kusubscribe kisha bonyeza kwenye kengele ili usipitwe na matukio yote yanayokuja. Maisha na Simulizi, tunakupa kilicho bora. Karibu katika chaneli yetu ya Maisha na Simulizi. Na kama bado haujasubscribe, unaweza kubonyeza alama ya kusubscribe kisha bonyeza kwenye kengele ili usipitwe na update zote zinazokuja. Leo tutakwenda kuelezea kisa cha mwanamke mmoja ambaye alimsaidia mumewe kumbaka mwanawe wa miaka 4. Kwa kweli si rahisi kuamini, lakini ilitokea huko Mbarali mkoani Mbeya, na tukio hilo alikuripotiwa kabisa. Hiki ni kisa cha kusikitisha cha mtoto wa miaka 4 Jane Mwikila aliyebakwa na baba yake wa kambo na kuharibiwa sehemu za siri, huku mama yake mzazi akisaidia kutekelezwa kwa unyama huo. Elias Mwangoka maarufu kwa jina la Kingoli alifanya ukatili huo asubuhi ya tarehe 30 ya mwezi wa 4 mwaka 2006 katika kijiji cha Mhelwa wilayani Mbarali mkoani Mbeya, huku mke wake Agnes Mwakisyala akimsaidia kwa kumbana miguu mwanawe asifurukute. Baada ya kuwepo mkono wa dola kwa miaka 4, hatimaye Mwangoka alikamatwa mwaka 2010, akashtakiwa na kuhukumiwa kifungo cha maisha jela. Atasalia huko kwa maisha yake yaliyobaki baada ya mahakama ya rufani kutupilia mbali rufaa yake ya hivi karibuni aliyokuwa akipinga adhabu aliyopewa. Majaji wa mahakama ya rufani Jacobs Mwambegele, Lugano Mwandambo na Lilian Mashaka wamekataa kutengua uamuzi wakisema kesi dhidi yake ilithibitishwa bila kuacha shaka. Sasa nitakwenda kukuelezea tukio lilivyokuwa. Tukio la kubakwa Jane lina mizizi mirefu. Mwangoka na Agnes Mwakisyala ambaye ni mama wa mtoto aliyebakwa waliishi pamoja kama mume na mke, wakati mwanamke akiwa ameshampata mtoto huyo na mwanaume mwingine aliyefahamika kwa jina la Christopher Mbeyela. Mwangoka alimkamata Jane kisha akamuingiza chumbani kwao na kuanza kumuingiza uume wake kwa nguvu. Ajabu ni kwamba unyama huo ulipokuwa ukifanyika, mama yake Jane ambaye ni Agnes ndiye aliyekuwa amembana mwanawe miguu yote ili asifurukute wakati kitendo hicho kikiendelea. Nyaraka zilizopo mahakamani na maelezo ya mashahidi akiwemo mwathirika vinaonyesha kuwa baada ya tukio hilo Jane alikuwa na hali mbaya. Baada ya kuona hali ya mtoto inazidi kuwa mbaya, Mwangoka na mke wake walimchukua Jane na kumpeleka kwa mganga wa kienyeji eneo la Usangu. Na mganga alipomchunguza mtoto, mganga huyo aliwapatia dawa na kuelekeza wampake mwathirika sehemu za siri, kwani alikuwa ameumia vibaya mno. Kisha wakampeleka Jane kwa baba yake. Siku mbili baadaye mama yake Jane alianza kuamanika kutokana na hali ya mtoto. Alimwomba Neri Ngonya ambaye ni jirani yake ambaye alikuwa amepanga kwenda Mbeya mjini amsaidie kuondoka na Jane ili ampeleke kwa baba yake mzazi kwa ajili ya matibabu. Agnes na Neri wote walikuwa wamezaa na Mbeyela aliyekuwa akiishi mjini Mbeya. Kabla hajamkabidhi mtoto kwa Neri, mama Jane alimfunga mwanaye kwa nepi iliyotengenezwa kwa kienyeji almaarufu kwa jina la kibwende, katika jitihada za kuzuia mkojo uliokuwa ukimtoka pasipo kujizuia. Neri aliitikia wito wa Agnes na kumpeleka Jane kwa baba yake, ambaye pia alimpeleka mtoto huyo kwa bibi yake mzaa baba ili akakae naye huko.
Unyama aliotendewa Jane ulianza kujulikana siku moja baada ya kuanza kuishi na bibi yake. Alifahamika kwa jina la Tatugela Kyando. Akiwa chini ya ulinzi wa bibi yake, Jane alionekana mwenye hali isiyokuwa ya kawaida, ikiwemo kushindwa kuzuia mkojo na kutoa harufu mbaya. Hali hiyo ilimtia wasiwasi bibi yake, aliamua kumkagua mjukuu wake sehemu za siri. Bibi huyo aligundua kuwa sehemu hizo zilikuwa wazi na zimelegea kuliko kawaida, hali iliyofanya aamini mjukuu wake alikuwa ameingiliwa. Bila kupoteza muda, alimpeleka hospitali ya Meta mjini Mbeya kwa uchunguzi wa kitabibu baada ya kuwa amepata fomu ya polisi ya matibabu. Katika hospitali ya Meta, Daktari Cosmas Chacha ndiye aliyechunguza sehemu za siri za mbele na nyuma za Jane. Daktari huyo ambaye baadaye alitoa ushahidi mahakamani alihitimisha kuwa Jane alikuwa amepoteza ubikra, hali iliyoashiria alikuwa ameingiliwa. Kabla ya hapo, askari mpelelezi Mary Barnabas ambaye alielekezwa kupeleka kesi hiyo alikwisha kagua sehemu za siri za Jane na kutoa maoni kuwa alikuwa amebakwa. Ila upelelezi mbovu ulifanyika. Licha ya kwamba Mwangoka alifanya unyama huo mwezi wa 4 mwaka 2006, hakukamatwa hadi Septemba 2010 kufuatia juhudi kubwa ya baba wa mwathirika Christopher Mbeyela na mjomba wake Bise Sanga kwa msaada wa msiri wao. Wakati wa usikilizwaji wa rufaa ya kwanza ya Mwangoka, Mahakama Kuu ilitamka wazi kuwa kesi hiyo ilipelelezwa vibaya na polisi wa wilaya ya Mbeya baada ya tukio hilo kuripotiwa mwezi wa 5 tarehe 5 ya mwaka 2006. Askari aliyekuwa akipeleleza kesi hiyo aliwahi kuiambia mahakama kuwa kuchelewa kumkamata mtuhumiwa kwa kiasi fulani kulichangiwa na tukio hilo kutoka nje ya mamlaka ya kitawala ya kipolisi ya wilaya ya Mbeya na mpelelezi huyo kutokuwepo, kwani alikuwa akihudhuria mafunzo ya miezi 3 huko Moshi. Baba wa mwathirika aliambia mahakama kuwa polisi wa Mbeya walimwambia wasingeweza kumkamata mshukiwa aliyekuwa nje ya mamlaka yao ya kiutawala. Baada ya kuona anapigwa danadana, mjomba wa mzazi wa mwathirika Mbise Sanga na binamu yake waliamua kusafiri hadi kituo cha polisi Isanya. Polisi katika kituo hicho walifanyia kazi malalamiko yao kwa kutoa gari kusaidia kumsaka mtuhumiwa aliyeaminika kujificha katika kijiji cha Mhelwa, wakiambatana na askari polisi watatu. Zamu hii hawakufanikiwa kumkamata mshukiwa ambaye alikimbia baada ya kuona gari la polisi. Kukamatwa kwa Mwangoka miaka 4 baadaye kulitokana na jitihada za Sanga akisaidiana na msiri wake waliokuwa wakifuatilia nyendo za mtuhumiwa na kuripoti polisi kwa simu walipomwona. Mwangoka alikamatwa Mbarali baada ya kuwa ameitelekeza familia yake kwa miaka 4 na alishtakiwa katika mahakama ya hakimu mkazi Mbeya. Alidai katika utetezi wake kuwa kukamatwa kwake ilikuwa ni sehemu ya jitihada za baba wa mwathirika ili kulipa kisasi ya kumnyang'anya mke wake na kumfanya mke wake Agnesi ambaye ni mama wa mwathirika. Pia alidai alilazimika kukiri kosa polisi baada ya kuteswa na kutishiwa kuuawa. Mahakama hiyo iliukataa ushahidi wake ikisema haukuwa na uzito wa kuviza kesi ya upande wa mashtaka, hivyo ilimfunga jela maisha. Mwangoka alikata rufaa ya kwanza kupinga kutiwa hatiani na kifungo cha maisha Mahakama Kuu mnamo mwaka 2018. Baada ya kusikiliza hoja zake, mahakama hiyo ilitupilia mbali rufaa yake iliyokuwa na hoja baada ya kukabiliana na mahakama ya hakimu mkazi Mbeya. Baada ya kushindwa rufaa ya kwanza, Mwangoka alikimbilia mahakama ya rufani na kuwasilisha hoja 12 kwa nini alipaswa kuachiwa huru. Moja ya hoja zake ni kwamba mahakama iliyomfunga ilikosea kwa kupokea ushahidi wa mwathirika ambaye ni mtoto wa chini ya umri wa miaka 10 bila kumhoji kama anajua maana ya kiapo kama sheria inavyotaka.
Wakili wa serikali mkuu alikubaliana na hoja hiyo ya kisheria kwa kuwa mwathirika alitoa ushahidi bila kiapo, lakini akasisitiza kuwa ushahidi wa mwathirika ulipata nguvu kisheria kwa sababu uliungwa mkono na ushahidi mwingine. Alirejea uamuzi wa mahakama hiyo katika kesi ya Nguza Vikingi almaarufu kama Babu Seya na wengine watatu dhidi ya Jamhuri, ambayo walitoa hoja kama hiyo, lakini walishindwa baada ya mahakama kuridhika kuwa ushahidi wa waathirika uliungwa mkono na ushahidi mwingine. Mahakama ilitupilia mbali hoja hiyo ikisema kuwa ushahidi wa mwathirika uliungwa mkono na ushahidi mwingine. Mahakama ilisema kwa kumbukumbu zilizopo, hakuna shaka kuwa mahakama mbili za chini, ambapo ni mahakama ya hakimu mkazi Mbeya na mahakama kuu, hawakukosea waliposema kuwa upande wa mashtaka ulithibitisha kesi dhidi ya mrufani kwa kiwango vinavyotakiwa katika kesi za jinai. Ili usiwe unapitwa na vipindi vyetu, bonyeza alama ya kusubscribe kisha bonyeza kwenye kengele ili usipitwe na matukio yote yanayokuja.
Maisha na Simulizi, tunakupa kilicho bora.